Baada ya siku 120 za mwaka 2023, picha likaanza Mei Mosi kuanguka Jumatatu. Yani siku ya kwanza ya kazi ikawa siku kuu ya wafanyakazi, na ndipo ikaanza kuwa kazi. Yani mwanetu Mei akapewa beat, akaanza kuflow kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, homework ya Nabi iliyopewa na vilabu vyote 15 kwa msimu mzima, hakuna aliyeweza kutoboa. Ndani ya mwezi Mei akatangazwa kuwa bingwa. Na sio hivyo tu, ndani ya mwezi Mei klabu ya wananchi ikaingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wakala chuma, sio CAF, sio kombe la Azam wala cha mjomba wake ligi, wakaambulia patupu. Mei ikawapa heshima Jangwani na kuwaliza Msimbazi, kule ambapo hapajawahi kukauka, nao wakagoma. Mei 18 ikaweka historia ya kumsimamisha waziri kwa masaa 6 bila kukaa. Nyie kuweza, kilio kikaanzia pale Ilala kwenye ofisi za mkuu wa mkoa hadi kule Mwanza. Furaha yetu ikaja kwa yule tulieletewa. Mei ikatembea na makala kwa madai tunapiga kelele, NEMC nao wakaibuka wakaleta ukimya. Sisi ambao tukisikia
Tangazo, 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 watoto wazuri hawataki pesa za mawazo.
It's the kids, baby.
vinywele vinashtuka. Kwa sasa mili na akili zetu vidhoofu biniali. Asante sana Mei. Mei haikupoa kabisa, ikatuletea drama za Zari na Diamond. Achana na hiyo, ikatuletea Marioo na Paula. Wewe Mei, tunakushukuru kwa drama. Mei hakupoa tena, ikatuletea uzinduzi wa Ikulu, uzinduzi wa Ikulu mpya Mama Samia, yale ya Ruge na Kibonde, Sharo na Majuto, Kanumba na Sajuki, Baba na Kijazi, yakaturudia tena kwa Membe na Lemutus. Mei ikatuachia majonzi tele. Mara baada hatujapona vizuri, ndugu yetu Joel naye akatuachia midomo wazi baada ya kujirusha kutoka kwenye ghorofa 7 pale Kijitonyama. Sasa sina hili wala lile, nikasikia pale Makumbusho kuna lift imedondoka, sababu eti inafanyiwa marekebisho. Mei imenifunza kutafuta niwapendao na niwajulie hali. Mei ikanifanya nishuhudie furaha ya wananchi. Mei ikanifanya niwaone mafahari wawili kwa pamoja. Lakini pia Mei ikanifanya nikumbuke kwamba mimi ni vumbi na kila siku itarudi mavumbini.